Ni hafla ambayo zaidi ya viongozi 2,000 kutoka sekta mbalimbali walialikwa, wakiwemo wajumbe kutoka bunge la Tanzania. Hili linakuja wakati ambapo kumekuwa na mvutano kati ya mataifa haya mawili kufuatia kukamatwa na kufukuzwa kwa wanaharakati wa Kenya waliokuwa nchini humo. Tukio hilo lilichochea mvutano wa kidiplomasia wiki iliyopita, ambapo viongozi wa Tanzania walitangaza hatua kali dhidi ya Wakenya waliodaiwa kuleta fujo nchini mwao.
Na kwa sababu ya uzuri na umadhubuti wa taifa letu, mnaona yanayotokea leo. Kwamba nchi watu kutoka kwengine wanataka kuja kuvuruga huku ndani. Sasa hii kazi ya kulinda hilo sio yangu peke yangu, wala sio vyombo vya ulinzi na usalama peke yao, ni sote.
Hata hivyo, hafla ya leo ilileta hali ya maridhiano, huku wabunge wa mataifa yote mawili wakiungana jukwaani kuimba pamoja.
Ndio hao wanakuja wa Tanzania. Makofi kwao tafadhali, wanaendelea kukuja. I can see them coming. Please give them space to come in. They're all there coming, the Tanzania delegation. Yes, the honorable member is there.
Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Rais Ruto aliomba msamaha kwa nchi hiyo jirani, huku akisisitiza umuhimu wa kujenga uhusiano na majirani na katika eneo nzima.
Ladies and gentlemen, friends, our neighbors from Tanzania, if we have wronged you in any way, forgive us. We want to build the relationship that will make our country great and will take us forward.
Ujumbe wa dhati wa kuomba msamaha pia ulitolewa kwa vijana wa Gen Z, Mchungaji Ricky Bolden kutoka Marekani akiwataka viongozi kuomba vijana wa kizazi cha Gen Z msamaha kwa madhila waliotendewa.
If leaders would stand up and say to our Gen Zs, we had you arrested, and we know that had to be traumatizing, and we're sorry.
Rais Ruto na naibu wake wakiitikia wito wa Mchungaji Bolden waliwaomba vijana wa taifa msamaha kama viongozi kwa makosa yoyote yaliyofanyika.
We want to apologize if there is anything. To our children, if there is any misstep, we apologize.
However, equally, we respectfully request our children also to respect authority and also agree to be mentored and supported so that mutually, even as we respect them, hear them, apologize when we are wrong, they should equally respect older people, even if not for any other reason, simply because they are older, because there are things that you'll not learn in any college. You will only learn them in the school of life.
Ujumbe mkuu wa siku ya leo ukiwa wa matumaini na kuendelea kusonga mbele, Ruto alisema kwamba Kenya ina mustakabali mzuri na kwa hivyo taifa linapaswa kuchagua kujenga badala ya kulaumu. Nikiripotia runinga ya Tandao, mimi ni Chris Sifuna.